مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika funga ya Ramadhani ni chuo cha kurekebisha tabia zisizokuwa mzuri ya Muislamu, na vile vile humkuza Muislamu na kumlea katika maadili mema ya tabia njema, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na sahaba mtukufu Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, qal, amesema, idha kana yawmu sawmi ahadikum, pindi atakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, basi asitamke maneno machafu, wala yaskhab, na wala asipige makelele, ili asije akazungumza maneno yasiyokuwa na maana. Fa insabahu ahadun, ikiwa mtu atamtukana, au qatalahu, au akataka kupigana na yeye, falyaqul, basi aseme, inni mru'un saimun, hakika yangu mimi ni mtu niliyefunga. Hakuna kitu kizuri kwa Muislamu kama kujipamba na tabia njema, na jambo hili la tabia njema ndilo litakalowaingiza watu wengi peponi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipoulizwa ni jambo gani litakalowaingiza watu wengi peponi, akasema taqwallahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Mpaka hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale wanaozilinda saumu zao na kuzihifadhi kutokamana na kila sampuli ya machafu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuisome Qur'ani kwa sote